Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, leo nimekuletea makala ya kilimo na kufundisha jinsi ya kuzalisha machenza ya miezi 6. Yaani toka umeupanda mchenza, baada ya miezi 6 unavuna matunda kama unavyoona huu mti. Huu mti una umri wa miezi 6 tu hapo ulipopandwa. Process nzima ipo hivi. Tafuta mchenza ambao tayari umeshaanza kuzaa. Hata mchungwa, kama unataka kuzalisha machungwa sawa ya miezi 6 au machenza ya miezi 6, fanya kitu kama hiki. Angalia tawi kama hili hapa. Hili tawi kama unavyoliona, unachotakiwa kufanya ni kukata hapa taratibu, usikate mti wa ndani, engua ngozi ya nje tu. Kipande hiki kama unavyoona hapa, kipande tu kifupi hiki kama cha inchi ngapi hizi, 6 hizi. Kata kwa juu hapa tena, unakata chini na juu inchi 6. Unaengua hivi ngozi ya nje tu bila kuathiri mti wa ndani, ngozi ya nje tu. Unabandua hili ganda la nje vizuri kabisa kwa utaratibu kwa kutumia kisu chako. Hata kama unataka kuzalisha machenza 1,000,000 au 100,000 au yani miti ya machenza, hata kama ni 100,000 1,000,000, utaitumia kwa njia hii. Wewe nenda kwenye michenza ambayo tayari imeshaanza kuzaa, kama huu mchenza unazaa tayari, huu mchenza una miaka 3. Kwa hiyo sasa nataka nichukue tawi mojawapo kutoka kwenye huu mchenza ili nikaufanye uwe ni mti unaojitegemea. Hatua ndio hii kama mnavyoiona, nimeshatengeneza vizuri kabisa hapa na kwangua kwangua hapa, maganda yote yatoke, yatoke.
Unatoa tu ganda la nje hili.
Kwangua vizuri. Usikwangue mti, kwangua ngozi ya nje tu. Ngozi ya nje hii yenye ukijani hii, usiukate mti. Ukishamaliza kufanya hivyo, tafuta kitu kama hiki mgomba, au
Kwa ajili ya kuweka udongo.
Unaweka udongo hapo.
tumia chupa za maji Uhai zile za 500 zile, chupa za maji za Uhai zile ndogo nusu lita zile, au chupa za soda take away, au unaweza ukatumia magamba ya mgomba, ni wewe.
Umesema usipokuwa na hiyo unatumia chupa. Chupa hizi za maji poa. Chukua chupa kabisa moja. Kama unayo ilete.
Si unaona hapa bustani inapendeza kabisa hii. Hii miti unaiona ni hii ni ya michenza, na wewe unaweza ukaipanda kiasi hichi ukaanza kuvuna machenza yako ndani ya miezi 6 tu toka unavyoanza hii hatua ya tunayoifanya hapa, hii hatua ambayo tunataka tutengeneze hapa, naye kufundisha kutengeneza hapa. Unajua machenza yanalipa. Sasa tumeona tusitumie mgomba, tutumie kopo hili la maji poa hili.
Kwa hapo unaweka kopo, unaweka udongo.
Hili ni kopo la maji poa, yale maji madogo unalikata kama ulivyolikata hapa,
Unauzungusha huo udongo uzunguke kwenye hilo nani tawi la chenza.
Ya chenza
unaweka udongo.
Na unakuwa kopo umeshalikata upande.
Yaani pale ulipoengua ile ngozi unaweka udongo ujaze ile eneo lote, halafu unazungusha na hii chupa namna hii.
Lengo hapo ni mizizi ifanye nini?
hiyo
Itokee.
Unaona bwana, hii teknolojia.
Kwenye udongo.
hewa zisipite,
Unasawa. Na kwa sababu umekata mawasiliano huku chini, na maana haya matawi haya huku juu majani yatashindwa kupata,
Mpenzi mtazamaji, share kwa marafiki teknolojia hii. Watu wanahangaika jinsi ya kupata machenza ya muda mfupi. Mchenza, umezoea kuona machenza mpaka miaka 3 ndio linaanza kuzaa.
ila yataendelea kuwa vizuri.
yataendelea kuwa mabichi hivi.
Huu mchenza unazaa ndani ya miezi 6, na uhitaji
Kwa hiyo yatakuwa yanajipatia
Kama maji kila siku unaweka
mtaalamu kutoka SUA, chuo cha kilimo, wala nini, ni wewe mwenyewe hapo nyumbani unaweza kutengeneza.
utakuwa unamwagilia maji hapa sasa.
ni hapa tu.
Sasa nikimwagilia maji hapa, na maana huu mchenza sasa, haya majani yanachukua maji kutoka kwenye nini?
Unaona, najaza udongo hapa, nipo na huyu rafiki yangu hapa, najaza udongo,
Huu udongo hapa.
Kwenye huu udongo mzizi
Baadaye yanazalisha nini? Mizizi.
uzungushe huo udongo kwenye huo mti pale pote ulipochubua pafunikwe na udongo pote.
Alafu utanionyesha sehemu ya kukata mwishoni, unakata wapi sasa ili uende ukapande.
unachukua kamba sasa.
Unafunga na kamba.
Funga na kamba, kaza kabisa kamba hapa. Unaweza kutumia tu kamba za mgomba, kamba za zozote, katani, kamba yoyote. Funga ili huu udongo ushikilie pale kwenye eneo ambalo tumetoa ngozi ya nje. Kumbuka upande wa chini, ili kopo lizibe kabisa kwenye mti. Unaona? Tunaendelea na hatua yetu. Tunaendelea, tunafunga tena kamba nyingine kwa juu.
Namna hii. Hata kama unataka kuzalisha machenza 50, 100, 100,000, utatumia mbinu hii. Tafuta tu mchenza ambao tayari umeshaanza kuzaa, engua yale matawi, pandikiza sehemu nyingine.
Hapo umeshafunga tayari. Kwa hiyo unatakiwa ukaze kabisa ili maji
Utapata machenza ndani ya miezi 6.
yasitoke kirahisi.
Naona mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona hii teknolojia ndio mara yako ya kwanza kuiona. Hii imebuniwa hapa hapa Tanzania, haijatoka nje ya nchi wala wapi, na haijatoka wala chuo cha kilimo. Ni mtu tu alikaa akafikiria akaanzisha hiki kitu. Kwa hiyo share hii teknolojia kwa marafiki nao waweze kuifahamu. Huu mchenza una miaka 3 hapa ulipo, ambao tunataka tawi lake
Na hili chenza linakuwa tayari limeshaanza kuzaa unaolifanyia hivi.
Hata kama halijazaa.
Hata kama halijaanza kuzaa unaweza ukalifanya hivi.
lianze kuzaa.
Hii hapa ikinini na hii hapa.
Hapa tumeshamaliza kufunga.
Sasa utakuja kukata
Sasa hatua inayofuata ni kumwagilia maji.
Ni kukata, unakata hapa. Kwa maana
chini ya kopo.
Unaona?
Baada ya kufungua hapa,
Hapa tunakuonesha sehemu ambayo sasa mizizi
mizizi utaiona tu hapa.
itaanza kutokea humu kwenye hili kopo, inashuka humu mizizi.
ikishaota, utaona humu tunamuonesha humu mizizi ikianza kuota ndani ya siku 21.
Baadaye unakata hapa, unachukua hili tawi hili unaenda kulipanda.
Utakuwa unamwagilia kila siku. Ndani ya siku 21 kutakuwa na mizizi itajitokeza
Kwenye kupanda unatoa hili likopo
Kopo linatoka hili, unafukia chini,
hayo maeneo haya ninayokuonesha hapo.
ya
unasubiri.
Utakuwa unachungulia kwa nje kwa sababu hiki kikopo kinaonesha ni kinaangaza, utaona kuna mizizi.
unamwagilizia, kama ni wakati wa masika unaacha, utaona naanza kutoa nani majani mazuri.
Sasa utakata hapa chini. Baada ya kuona hiyo mizizi, utakata chini ya kopo kama sentimita ngapi? 3 au 4 au inchi 1 au inchi 2 chini. Huu mchenza kama mnavyouona, huu una miaka 3 ndio umeanza kuzaa, miaka 3.
Ila cha kushangaza, huu mti niliupanda kabisa mwaka huu, ila huu bado haujatoa maua.
Ulipandwa kama mbegu, yani unatoa ile mbegu unaiwatika kwenye kitalu, kinaanza kimche kidogo, kinakuwa kinakuwa kinakuwa, unakihamisha, unaenda unakichimbia
Sasa sijui ni kwa nini, ila hili
Ulipanda pamoja na
shimo, unapanda ule mchenza, unaanza kuusubiri hadi miaka 3 ndio uanze kuvuna.
na hii hapa, ila nashangaa wenyewe haupandi.
Sasa unasubiri mti mpaka liwe likubwa hivi ndio uanze kuvuna.
hautoi maua. Ngoja
Unaona? Kumbe sasa haya matawi matawi yote tunayaona hapa yote unaweza ukayatenga ikawa ni mchenza wake. Ndio hii tunaoifanya hapa. Kwa hiyo huu hapa unaouona wote huu wote utakuwa ni mchenza unaojitegemea, nao utatengeneza tena matawi mengine hapa. Kwa hiyo utakata hapa lilipoanzia tawi hapa chini, mizizi ikishaanza kuonekana hapa siku 21, utamwagilia hapa siku 21. Halafu unakata pale ilipoanzia tawi. Mchenza ambao tayari tulishaufanyia hili zoezi ndio huu hapa. Unauona? Huu una miezi 5. Kwa hiyo tunasubiri mwezi mmoja huu mchenza uanze kufanya nini? Kuzaa hapo ulipo. Unaona? Ni teknolojia moja nzuri sana. Mwingine huu hapa. Huu una miezi 4. Kinachofanyika, matawi yataanza kuwa ya njano kwanza, kwa sababu utadhoofika kwa muda huu mti kutoka ile zoezi tulilokata yale magamba, tukaweka udongo, tukaanza kumwagilia, utadhoofika kidogo.
bustani.
Baadaye sasa utapata nguvu tena. Ukishapata nguvu, hapo hapo unaanza kutoa matunda. Unatoa maua, unatoa matunda ndani ya miezi 6. Bustani yetu kama unavyoona, machenza yetu haya. Kitu kingine mpenzi mtazamaji wa video hii, machenza unayozalisha kwa njia hii ni sawa kabisa na machenza unayopanda mbegu. Yaani yote yanafanana. Utamu, wingi wa matunda, yani uzalianaji ni ule ule.
Kwa sasa ni hatua ya kumwagilia, na unakuwa unamwagilia kila siku au?
Hii ni teknolojia ya shortcut ya kupata miti mingi ya machenza kwenye shamba lako. Sasa tunamwagilia hapa kuonesha mfano, na wewe utakuwa unamwagilia kila siku. Nitakufundisha jinsi ya kutengeneza drip irrigation ambayo itakuwa inajimwagilia yenyewe hapa automatically. Kwa hiyo subscribe channel hii, subscribe channel ya Milionea TV upate hii habari. Asante.